Tulikubaliana Meru rika hilo la Kilovio, ilikuwa tarehe 17 mwezi wa kwanza 2021 pale Poli Mringaringa, kwamba hatuwezi kufanya chochote, yani kustaafu kwa rika kijiji chochote bila kuweka alama. Hasi lakini na alama hizi mimi mkosoaji siwezi kupinga tena. Tulitaka kitu ambacho kinaitwa ukuta ambao hauvunjiki au hauvunjwi. Dawati litavunjika kesho. Lakini sasa kwa pale ambao wameangalia juzi juzi, hawa jamaa walikuja kwangu, wengine wakaniomba muda kwamba tuongeze muda wa kustaafu kwa sababu hakuna maharage. Nikawaambia sherehe zetu hazili maharage, zinakula nyama. Sasa lakini kwa udhaifu huo au basi kwa hali ya hewa wameamua kutengeneza nini? Madawati. Sasa sijui hapa niseme nini, kwamba tunataka kitu cha kudumu milele daima, vizazi na vizazi vione. Tuko sawa sawa eh? Mimi nikafikiri kwa haya basi ni alama pia. Madawati mangapi umesema Mshili? 36 gawanya kwa 2. 18 18 yanatosha. Watoto tuseme hiyo 18 mara 3. Hiyo wana benjideni karibia watoto 50 watakaa. Si ndio eh? Darasa zima hilo kwamba marika mengine yaone mfano wetu. Hapa zimechinjwa ng'ombe sio chini ya 2-3. Tutakula leo, tutaacha wapi? Tutasahau. Lakini hii itaonekana hata miaka 60 itaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni hamasa, na wala sio Wameru tu na makabila mengine. Juzi nilikuwa naongea na mshili mkuu wa Masai na wa Arusha kwamba wao walijisahau wakafanya vizuri, wakamnunulia mshili wao mkuu Noah. Noah sawa ni chombo, lakini jamii ipi ile ambayo ulikuwa unawapiga 70? 70 bwana, 70 yetu ilikuwa ni haya. Tulikuwa tunatafutana kutafuta 70, kupigwa 70 huo mtu wa rika ili tukatengeneze nini? Kwa hiyo ni hamasa kwamba makabila yote duniani waige mfano ya Wameru, kwamba sisi sio walaji tu, wala sio watu wa kuchapa tu, wala na matendo ya kuunga rais mkono kwa kazi za maendeleo ya jamii.
Kwa jina mimi naitwa William Naftali Kaya, ni kijana ambaye leo ninataka kustaafu kwa ajili ya mambo ya mila, na leo tunataka kustaafu ili kuwapa wadogo zetu mkuki ambao wanaitwa rika la Ultuati. Kwa hiyo baada ya sherehe hii tunataka kustaafu ili tuwe wazee, maana tumepokea mkuki mwaka 2007 ndio tumepokea mkuki. Na sisi kwa utaratibu wa kimila tunataka tustaafu, tuachie wadogo zetu ambao ni rika la Ultuati. Ndio maana unaona umati huu, na ni territory ambayo imekuwa inafanyika kila wakati kwa ajili ya kumaliza huu uongozi. Faida iliyoko kubwa sana ni ulinzi wa ng'ombe zetu na watu na mashamba, kwa sababu tunafanya ulinzi kwa ajili ya kulinda mali zetu. Kwa hiyo hawa wadogo zetu tunawakabidhi mkuki kwa ajili ili waendelee kulinda ulinzi wa mali zetu kimila.
Mimi kwa jina naitwa Enea Gamalili Nko, mshili wa rika la Mangusha Kolila. Mimi leo hii nina furaha kwa sababu tuko na vijana wetu tunakwenda kupokea madaraka kwa kaka zao. Mimi tunachowaahidi ni amani na upendo, na pia tukaa karibu na vijana kuwaelimisha kwamba hiki ni kibaya, hiki ni kizuri. Hasa wanatakiwa wafanye kazi na hasa elimu iwe mbele yao.
Kwa majina matatu naitwa Lukumbwe Belaeli Ndosi, ni mheshimiwa diwani wa kata ya Malula. Watu wajue mila ni kitu cha msingi, kwani kinahamasisha nidhamu, kinaunganisha watu. Pia serikali inatambua kwamba mila inapandisha sana kwa kiwango kikubwa nidhamu kwa ujumla. Kwa mfano, mara nyingi na wakati mkubwa viongozi wa mila wamekuwa wakitatua changamoto mbalimbali ndani ya jamii. Kwa mfano, hata kesi nyingi ambazo zinakuwa zimefika kwa kiwango kikubwa mahakamani, hata sehemu nyingine, viongozi wa mila wamekuwa wakizirudisha na kuzimaliza katika hali ya kutumia hekima na busara.
Asante. Kwa majina mimi naitwa Godi Chazi Nko, mimi ni MC Hope. Mimi ni ndio mratibu wa shughuli zote hizi za kimila za kustaafu Meru nzima. Kitu ambacho kinafanyika sasa hivi ni kwamba mila ama rika linalostaafu kwa namna linavyoitwa Kilovio, Linastaafu, baada ya kustaafu wanaitwa Tareto, lakini kabla ya kuhamia kwenye lile jina kuna gharama ndogo ambayo wanaingia, na gharama ile ni kuiunga serikali mkono. Kwa mfano tukiona kama eneo hili la kijiji hiki cha Kolila, kata hii ya Malula, ambapo wamechanganyikana vijiji viwili, wamechanganyikana Ndurumangeni na kijiji cha Kolila. Utaratibu waliofanya ni kutengeneza madawati ya shule za msingi. Kwa yale madawati waliotengeneza wameyagawanya, mengine yameenda Kolila na mengine yameenda Ndurumangeni, kwa kuiunga serikali mkono ili kustaafu na kuacha alama ambayo ni kumbukumbu hata kwa vizazi vijavyo. Ni tofauti na kipindi cha nyuma ambacho watu walikuwa wameshazoea kuona kwamba mila zinakuwa ni potofu, lakini kwa sasa zinaunga serikali mkono, ni wachochezi wa maendeleo ndani ya jamii yetu kwa ujumla.